Subirini nyinyi hata yaati Allahu biamri, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake ya adhabu. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, kwani hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu wanaoacha kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupenda kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wao wakawa wanaona wazee wao, watoto wao, ndugu zao, wake zao, jamaa zao, mali zao, majumba yao na mabiashara yao, wanaona haya ndiyo bora wao. Basi Allah anatangaza waendelee kusubiri hivyo hivyo, wakiona hayo bora wasubiri mpaka pale Allah atakapoleta amri ya adhabu. Kwa aya hii inatuonyesha wazi kwamba kwa Muislamu kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili ni jambo la lazima. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatafikia kuwa muumini wa kweli mmoja wenu, hata akuna ahabbu ilayya, mpaka awe ananipenda zaidi mimi, hata akuna ahabbu ilayya min waladihi wa nasi ajma'in, min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in, awe ananipenda mimi zaidi kuliko wazee wake na watoto wake na watu wote. Mtume anasema jitahidi unapotaka kujitahidi wewe kuwa muumini, lakini hutafikia kuwa muumini wa kweli mpaka mapenzi yako makubwa yawe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikoni unavyowapenda wazee wako, kulikoni unavyompenda baba yako, kulikoni unavyompenda mama yako, kulikoni unavyowapenda watoto wako. Mapenzi yako makubwa yaelekee kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka tumeamua kuzungumza mada hii kwa sababu tuko katika ukingo wa mwezi aliyozaliwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta nuru katika dunia hii, amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje awe nuru ya kuangazia ulimwengu huu. Tumeamua kuizungumza mada hii ili kukumbushana Waislamu wajibu wetu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tusimpende wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayempenda zaidi kuliko kiumbe chake kingine chochote? Kwa nini sisi tusimpende? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndani ya hili kumekuwa kuna makinzano mengi ya watu kufundisha jinsi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo mambo mengi yanasema, na baadhi wanatumia aya ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wakisema mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kumsifia, bali ni kumfuata. Sisi hili la kusema kumfuata ndiyo mapenzi hatulikatai, lakini vile vile na kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mapenzi makubwa, ni mapenzi makubwa. Haiwezekani mtu kuwa na kitu anakipenda halafu asikisifie kitu hichi. Bila shaka katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokizungumza kiuwazi kabisa, Allah anasema hivi: qul, sema Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi mnampenda Allah na wala sio mnampenda mtume. Ikiwa nyinyi mnampenda Allah, basi fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Kwa nini Allah Subhanahu aseme kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi? Kwa sababu bila shaka mtu huwezi kukipenda kitu usichokijua. Sasa sisi ili tupate kumpenda Allah, kwanza tumjue. Na tutawezaje kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye ambaye kaletwa kwa ajili ya kutufundisha sisi Allah ni nani, ili tuweze kumjua na kumwabudu na kumpenda. Sasa bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufikia katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatutaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kaletwa kwetu kwa ajili ya kutufundisha man huwa Allah. Sasa katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokizungumza moja kwa moja ni mapenzi ya viumbe kumpenda Allah na si mapenzi ya viumbe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka kabisa, ili tukitaka tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tunafikia kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mapenzi haya ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yatakayotufikisha katika kumfuata kwake, kwa sababu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zao la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatangulia mapenzi kwanza ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ndiyo kutafuatia kumfuata. Lakini bila ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vigumu kumfuata, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalazimisha kwamba sisi tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa na Sayyidina Umar ibn Khattab pamoja na masahaba wengine. Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, kutaka kutufundisha sisi na kuwafundisha masahaba, akamuuliza, ya Umar, unanipenda mimi kwa kiasi gani? Hebu niambie, nipe habari ya Umar, unanipenda mimi kiasi gani? Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Rasulullah, baada ya nafsi yangu kinachofuata ni wewe. Kwanza ninaipenda sana nafsi yangu, baada ya kupenda nafsi yangu anayefuata ni wewe, Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bado Umar, haijakaa vyema imani yako, haujakuwa na imani Umar kwamba unajipenda wewe kwanza kabla yangu mimi. Sayyidina Umar bin Khattab akatafakari, akajiona kwa kweli imani yake haijakamilika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza imani ya Sayyidina Umar bin Khattab, ikawa sasa Umar bin Khattab anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata nafsi yake. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, kwa hakika kwa sasa nakupenda wewe zaidi kuliko kitu chochote, kuliko hata nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, alana ya Umar, sasa ndiyo imani yako imekamilika Umar, sasa Umar ndio una imani. Sasa yatakiwa tujitathmini, si Waislamu. Achana na nafsi yako, maanake nafsi yako ndio unaipenda zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mke wako tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupi unampenda zaidi? Watoto wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi unapenda nini unapenda zaidi? Gari yako, biashara zako, nyumba yako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini unapenda zaidi? Je, uko tayari wewe kutoa gari yako kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uko tayari wewe kutoa nyumba yako kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukikutia kitu hicho hakiwezekani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume anasema hivyo, hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mapenzi yake makubwa yawe kwangu mimi kuliko watoto wake, kuliko wazee wake na watoto wake na watu wote. Ukisema watu wote, mpaka wewe mwenyewe ni mtu, na wewe mwenyewe uwe hujipendi kuliko unavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo kwa hivi tunaona ya kwamba masahaba walipofahamu hii walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab siku moja alitaka kufitiniwa na mnafiki mmoja. Mnafiki huyu alidhulumiana na Myahudi, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutaka hukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu, akampa haki Myahudi, akamwambia haki yako wewe. Basi yule mnafiki akataka kwenda akamwambia, basi sijaridhia na hukumu hii, twende kwa Umar bin Khattab.
Hii ulikuwa ni mtihani wa Umar bin Khattab. Je, atamtanguliza mbele mtume wa Allah au atajitanguliza yeye mbele kuona kwamba yeye ni bora kuliko mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi Sayyidina Umar alipoendewa yule Myahudi akamwambia Umar, huyu bwana tumekwenda kwa Muhammad kwa ajili ya kutaka hukumu. Muhammad kahukumu haki kanipa mimi, lakini yeye hakuridhika, anataka tuje kwako wewe tuhukumu wewe. Basi Sayyidina Umar alichokifanya akamuuliza yule mnafiki, ni kweli anayosema huyu kwamba mlikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatoa hukumu, lakini kwa hujaridhika? Ni kweli. Basi Sayyidina Umar bin Khattab akaingia ndani na kuchukua upanga na kumkata kichwa yule mnafiki, akamwambia hivyo hukumu ambaye haridhii hukumu aliyohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar anatoa nafasi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote. Sayyidina Umar alipokwenda Khalid bin Walid kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kusilimu, na alikuwa anajulikana kwamba Khalid bin Walid alikuwa ni komando wa kweli kweli, ni mwanamume pekee aliyepambana vita 100 na hakufa vitani, vita zaidi ya 100 akiwa katika ukafiri na Uislamu na hakufa vitani. Anaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana hofu, anajua nani Khalid bin Walid ni mwanamume wa kweli kweli, kupambana naye sio rahisi. Lakini Umar bin Khattab kumuona Khalid bin Walid kachomoa upanga, anamhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya hofu, anakusudia Khalid asimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko tayari apoteze maisha yake yeye, kwa sababu anajua kwamba anakwenda kupambana na mwanamume wa kweli, lakini akatoa upanga kwa ajili ya kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe tungemuona Khalid tungekimbia kwa sababu tukajifiche, tukamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ashambuliwe? Hivyo ndivyo watu walimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakajitoa kwa ajili yake. Na sasa ili tuwe tunampenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumtafuta na tukamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado nasisitiza kusema usichokijua huwezi kukithamini wala kukipenda. Sasa ni juu yetu Waislamu kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ajulikane, alituhimiza akatuambia hivi: alimu auladakum hubbi nabiyihi, wafundisheni watoto zenu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani wazee wetu walikuwa ile kutukusanya tusihangaike huku na huku usiku tusizurure, ilikuwa ikifika jioni hutuweka wakatutolea hadithi za Bunuwasi au kwa Pakawa. Zilikuwa na faida kwa kiasi fulani kutufanya tusizurure, lakini ingalikuwa na faida zaidi kama wangalikuwa wakituweka na kutusimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani, alikuwa vipi, alikuwa ni mtu wa aina gani. Turejesheni utamaduni ule kuwasimulia watoto wetu man huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, vipi aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwasimulie watoto. Watoto sasa hivi wamekuwa wanampenda zaidi Messi na Ronaldo kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakikaa wanasikia baba zao wakiwataja na kuwasifia kwa sifa nzuri nzuri kwa yale wanayoyafanya. Kwa nini wasitusikie tunamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maisha matukufu walioishi, maisha ambayo imekuwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah akatuletea mtume iwe ni kigezo chema kwetu sisi, na vile vile tunatakiwa tumfuate kimatendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamfuataje kimatendo wakati hatumjui, hatuyajui matendo yake? Tutamfuataje? Lazima tusome tujue vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuishi na wake zake, siku moja Mama Aisha radhiallahu anha walikosana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mama Aisha yeye hakubali mpaka apate mtu wa kuwahukumu kwa lile ambalo limetokea. Rasulullah ahukumiwe. Mama Aisha anasema yeye mpaka apatikane mtu wa kuhukumu baina yao.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa option, akampa chaguo, achague yeye nani wa kuwahukumu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia hili, zingatia sana juu ya hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiye hakimu ambaye kaja kaletwa kwetu kwa ajili ya kutuhukumu sisi. Sasa zamu yake Aisha anataka ahukumiwe yeye, anatoa nafasi hiyo, wala hajakataa, akasema itakuwaje nihukumiwe mimi bwana. Anatoa nafasi, anamwambia haya sawa, chagua hakimu wa kutuhukumu. Aisha anachagua baba yake mzazi Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu awe hakimu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wallahi ya Rasulullah ukataa, akasema Aisha unachagua baba yako. Hajakataa, anaambia inshallah Abu Bakar ndio atakayekuwa hakimu baina yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwagiza Sayyidina Abubakar aje. Sayyidina Abubakar anafika, anaisikiliza kesi kabla ya kutoa hukumu, anajua hapa hakuna kesi. Jambo hili linamghadhabisha. Kwa nini Aisha wewe unamfanyia hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na kwa vile ni mwanawe, Sayyidina Abubakar anataka kumrudi Aisha, anataka kumtandika makofi mbele ya mumewe. Umemkosea heshima Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo umefanya Aisha. Basi angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha anatoka kwa baba yake ambaye ndio alimleta kwa ajili ya kuwa awe hakimu ili ampendelee. Baada ya kuona sasa imegeuka, anamkimbilia mumewe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamficha, anamwambia Abubakar, sikukuita uje upige mke wangu bwana, nimekuita hapa uje utuhukumu, sikukuita uje unipigie mke wangu. Anamficha, pamoja na kwamba jambo alilofanya wa Aisha halikuwa jambo zuri. Je, kama ingalikuwa ni wewe kwanza, je, ungekubali mke wako amwite baba yake ndio aje awe hakimu akuhukumu ile, ungekubali hilo? Lakini je, kama baba yake angeona yeye ndio kafanya upuuzi akataka kumpiga makofi, si ndio mtandiki kabisa, hana heshima hata kidogo mwanao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo. Bilmu'minina raufur rahim, hiyo ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kisa kingine pia Mtume na wake zake, kisa maarufu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika Qur'ani ni kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa siku moja wakaika bunge, wakawa sikilizeni bwana, sisi huyu mume wetu huyu ndiye mfalme wa wafalme duniani, hakuna mfalme zaidi yake yeye, hakuna kiongozi mkubwa kumshinda yeye. Lakini tunawaona wake za wafalme wa kawaida tu wanaishi maisha mazuri, ila sisi wake wa mtume tunaishia kula supu ya miguu ya mbuzi na hatujawahi kuvaa dhahabu tangu tumeolewa. Wakamweka kitako mtume, wakamwambia sikiliza, sisi tunapotaka kama wake wa kiongozi, na sisi tuishi kama wanavyoishi wake wa viongozi wengine, tuvae vizuri, tule vizuri. Na kwa taarifa yenu, Mtume sallallahu alihiarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe malikun nabii, awe ni nabii tena mfalme kama alivyokuwa Suleiman bin Daudi, anamiliki kila kitu, au awe nabii ambaye ni fakiri. Akachagua kuwa nabii fakiri ambaye atakaa na kina Bilal, atakaa na kina Abdullah ibn Umm Maktum, atakaa na kina maswahaba wengine kina Abu Abbas ambao maskini maskini, akachagua hivyo. Kwa hiyo ilifikia pahali Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga mawe katika jiwe lake, katika tumbo lake ili kuzuia njaa. Anakaa na njaa mpaka tumbo linamuumiza, anafunga mawe. Na msije mkafikiria kwamba Mtume alikuwa hana kitu. Yeye ndiye aliyekuwa rais daulia, hazina yote benki ya Kiislamu iko chini yake yeye. Hakuchukua mali ya umma akala, kula tu, sikuwanunulia dhahabu wake zake. Hakuchukua mali ya umma ambayo iko chini yake yeye, ndo ana amri juu ya hiyo mali ya umma, akala. Basi Mtume wamemkalia wake zake, wanataka hivyo vitu na wanajua uwezo wa kuvipata anao, kwa sababu hazina ya umma si anayo yeye. Mtume akawa ameemewa kwa hili, afanyeje? Yeye mali hana, manake mali iliyokuwepo chini yake ni ya umma, si ya kwake yeye. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi vile jinsi alivyochanganyikiwa, alivyoemewa, kwa vile afanye nini, akaenda akamwambia Saidina Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni mtumishi wake na ni mlinzi, akamwambia leo akija mtu yoyote mwambie sitaki mgeni, nipo na wake zangu ndio kufanya jambo, sitaki mgeni leo. Kwa bahati nzuri kuingia ndani, haujapita muda mrefu, akaja Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kufika Saidina Anas ibn Malik anamwambia, bwana, habari iliyokuwepo hapa ni kwamba Mtume anasema leo hataki mgeni.
Lakini wewe Abubakar, mimi kukuzuia usiingie ndani siwezi, ila ninachokwambia kwamba Mtume maagizo yake hataki mtu huko ndani. Akamwambia, kwa nini asitake mtu? Akamwambia sijui, lakini anaonekana mtu mwenye huzuni sana. Sayyidina Abubakar akasema haiwezekani mtume awe na huzuni, mimi nikae nje, lazima nitaenda hata kama hataki mtu. Kama ana huzuni, angekuwa na furaha, akaja na furaha hataki mtu, unajua anastarehe wake zake. Lakini ana huzuni, lazima atakuwa na tatizo. Na haiwezekani mtume ana tatizo, mimi nisijue ana tatizo gani, lazima nitaenda. Sayyidina Abubakar akaingia ndani. Kuingia hali aliyoikuta kati ya mtume na wake zake, basi Sayyidina Abubakar baada ya kusalimia naye hakuweza kusema chochote, akaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huzuni ile bila ya kuuliza nini kimetokea. Muda mfupi akapita Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alladhi ra'ahu muwafiqu lilkitab. Sifa yake Umar radhiyallahu anhu ni kwamba yeye rai anayoitoa Allah subhanahu wa ta'ala ameiwafiki na kuleta aya katika kitabu chake. Kufika Umar anamuuliza Sayyidina Anas, vipi? Anamwambia bwana, huko habari iliyokuwepo hakutakiwi mtu, lakini mimi wewe siwezi kukuzuia kwa sababu ya nafasi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abubakar kashakuja na kishaingia ndani. Akamwambia kuna nini mpaka imekuwa hivyo? Akasema Mtume ana huzuni kubwa sana leo, sijui ana huzuni ya nini. Sayyidina Umar bin Khattab akasema, akamwambia hivi Anas bin Malik, mimi huzuni yoyote atakayokuwa nayo Mtume, chochote kitakachomhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi nitakwenda kumfanya acheke, afurahi, arudi katika furaha upya. Akaingia ndani Sayyidina Umar. Sayyidina Umar anafika ndani bila hata ya kutoa salamu, anamwambia ya Rasulullah, hivi kama mimi mke wangu ananidai kitu ambacho sina uwezo nacho, nikamkamata, nikamkunja, nikamtandika makofi, unaonaje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alicheka, hajapata kucheka kama siku hiyo. Anamwambia Umar, hivi huzuni yote unayoniona mimi hii ndio nayo ni kwa sababu wake zangu wamenidai vitu ambavyo sina uwezo navyo. Kwa hiyo wewe hukutakiwa umkamate umtandike, bali utafakari nini ufanye ili umpatie hivyo vitu. Sayyidina Umar baada ya kusikia hivyo akaruka na kumkamata Hafsa ambaye ni binti yake, na Abubakar naye kanyanyuka akamkamata Aisha. Sasa ikawa kazi ya Mtume sasa kuombea wake zake wasipigwe na baba zao, na wale wanawake wengine wale waliobakia wote wakatawanyika, wakakimbia wakatafuta pahali wakaenda wakajificha. Ikawa ule mzozo pale umeisha, hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale imeisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaleta aya kwa ajili ya kuwapatanisha. Akamwambia Mtume awambie, qul in kuntunna tuhibbuna Allah wa qul in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah anamwambia mtume wake awaambie wake zake, ikiwa wao wanapenda starehe za dunia, wanapenda maisha ya kidunia na starehe zake, waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawape talaka, awape na kitoka nyumba, ili waende wakastarehe huko huko duniani na wameachana kwa usalama. Lakini wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakachagua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wakaachana yale mawazo ambayo walikuwa nayo kichwani mwao. Tuyatafute kama haya, tukishayajua tujue na sisi tutaishi vipi na wake zetu. Mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi, kama tutayazungumza hatutayamaliza, ila nimeamua kuzungumzia hili la maisha yake na wake zake na vile vile maisha yake ya ulezi, japo kwa mara moja, ili tupate tujue na sisi tunaishi vipi na wake zetu na tunawalea vipi watoto zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimlea kijana mmoja anaitwa Anas bin Malik. Anas bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, watu wa Madina walimpa zawadi nyingi nyingi, lakini mama yake Anas bin Malik alikuwa ni mtu mmoja fakiri sana, na kipindi hicho alikuwa mume wake ameshafariki. Anas anamlea yeye mwenyewe. Wakati huo Anas akiwa na miaka 10, akaenda kwa Rasuli akamwambia, Rasulullah, watu wameshakupa zawadi nyingi, ila mimi zawadi ya kukupa sina, nakupa huyu mwanangu awe mtumishi wako anayekutumikia. Zawadi yangu ninayokupa, nakupa huyu mwanangu awe ni mtumishi wako. Angalia mama mwenye akili.
Kamtoa kijana wake kumpeleka kwa Rasulullah ende akafundishwe adabu, ende akalelewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Anas bin Malik akamlea kwa miaka 10. Tokea hapo akiwa na miaka 10 mpaka kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas yuko katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik anasema katika kuelezea malezi yaliyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hajapata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kuniuliza, Anas, kwa nini hukufanya jambo fulani, kwa jambo ambalo ameniamrisha nilifanye nilikuwa sikulifanya, na hajawahi kuniuliza Anas, kwa nini umefanya jambo fulani kwa jambo ambalo nimefanya bila kuniambia. Manake Anas kuna mambo alikuwa akiyafanya bila ya kuambiwa na Mtume, fanya hivi. Basi hata kama akafanya vibaya, Mtume hakupata kumwambia, wewe Anas, kwa nini umefanya hivi? Basi kakwambia ufanye hivi, hajapata kumwambia hivi. Na hajapata hata siku moja kumwambia kwa nini hujafanya jambo fulani, pengine kamwamrisha Anas fanya jambo fulani. Kwa mtoto anacheza hivi akasahau kwa hajafanya, basi Mtume pia hakupata kumkaribia, wewe Anas, sio kwambia ufagie, mbona hujafagia? Bali Mtume swalla salama alikuwa akimwona Anas kafanya jambo ambalo hakumamrisha kufanya na hakulifanya ndivyo, alikuwa akimwita na kumwelekeza, siku nyingine hili fanya hivi, hivi usifanye. Na alikuwa kama atakuwa hakufanya jambo ambalo kamwamrisha afanye, atamwita amkumbushe, Anas, nilikuamrisha fanya jambo fulani, hujafanya, basi fanya hilo jambo. Lakini hakupata kumkaribia. Angalia Mtume swalla salama analea kijana wa miaka 10, hakumkaribia hata siku moja. Miaka 10 kuendea juu, miaka ambayo vijana ndio wanakuwa watu kutu, na hakupata kumkaribia. Na angalia kijana huyu ambaye anamlea ametoka kwenye ujahili, sasa ndio anamlea katika tarbia ya Islamia, hakupata kumkaribia. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa akiishi na wake zake na watoto wake ambao walikuwa akiwalea. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa akiishi na makafiri wa Kikureishi pale Maka, ambao baadaye walikuja kumpinga, lakini hawakupata hata siku moja katika maisha yake kumtuhumu uongo na kutokuwa mwaminifu, hawajapata. Mpaka ikafikia Makuraishi wanamwamini kumkabidhi amana zao, pesa zao. Ilikuwa kipindi hicho benki hakuna. Mtu akitaka kuweka pesa yake aje atumie mwakani, nenda kuweka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anakwenda kuikuta ile ile aliyoiweka. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul amin. Inshallah, kwa haya machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuambizana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweke azma ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Lakini vile vile tuweke azma ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa uwezo wake atatuwezesha inshallah.